Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi wa ghayruhum. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim, al-Imamu Abu Daud, Imamu Tirmidhi na wengineo pia. Yaqulu ahlul ilm, wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza, wanasema yakunu almuslim sadiqan ma'a rabbih, Muislamu anaweza akawa ni mkweli na Allah tabaraka wa taala, kwa maana akawa na ukweli wa nafsi yake kwa Allah tabaraka wa taala, idha haqqaqa as-sidqu fi jawanibi thalatha, pindi ukweli wake utakapokuwa umepatikana katika moja ya maeneo matatu au katika sehemu kuu tatu. Kwanza kabisa wanasema al-imanu wal-i'tiqadu al-hasan, awe ni mkweli katika imani yake na itikadi yake iliyokuwa sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Awe ni mkweli katika imani, si ukweli wa maneno peke yake. Awe ni mkweli kwanza katika imani yake, awe amemwamini kweli Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini, awe na itikadi iliyokuwa sahihi kwa Allah tabaraka wa taala, na wala asiwe ni mja ambaye amechanganya baina ya imani pamoja na kufuru, baina ya imani pamoja na unafiki, baina ya imani pamoja na mambo mengine. Awe na imani ya kweli na itikadi ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini pia sehemu ya pili, awe ni mkweli katika kumtii Allah tabaraka wa taala, at-taat. Awe ni mkweli katika matendo anayoyafanya, matendo ya kumtii Allah tabaraka wa taala, ima katika kutekeleza maamrisho, bali hata kuacha yale yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la tatu, ulama wakasema al-akhlaq, awe ni mkweli katika tabia. Tabia zake ziwe ni tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ajipambe na tabia zilizokuwa njema na wala asijipambe na tabia zilizokuwa chafu. Muislamu akiwa na hali hizi tatu, hapana shaka huyu ni mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala.